Ukikaa ukitulia utaiangalia.
Surprise?
Yeah.
Surprise gani hiyo? Sawa, okay, nitaangalia basi.
Sawa, safari njema.
Mwanzo wa ndoa huwaga.
Moja kwa moja naamini kuwa Kiduchu atakuwa ameuwasha moto. Sijui itakuwaje tena bwana. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaonesha support kwa kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya Simulizi Plus ili mtu wa kwanza kupata video zetu mpya kila tutakapokuwa tuna achia video mpya hapa kwenye channel yetu. Nitoe angalizo kidogo kwa watazamaji ambao mnaitazama hii video bwana, hii video ni maalum kwa ajili ya kureview tu na kupromote, ila ukitaka kuiangalia ikiwa original video hakikisha unaingia hapa hapa YouTube, then una search Pasari Brand, unaenda kule kwenye channel ya Pasari Brand, kule utapata hii tamthilia ya ndoa ikiwa ni original movie, utaanza kuiangalia bila shida yoyote. Ila ukija hapa Simulizi Plus, hapa ni maalum kwa sababu ya kureview tu na kufanya review, ndo dhamira yetu kubwa bwana. Kabla tujaendelea, hakikisha umetusupport kwa kusubscribe hapo chini. Asanteni sana kwa wale wote mlio subscribe, then tunaendelea sasa. Tunaona kwamba Kiduchu naamini kwamba atakuwa ameuwasha moto tayari. Unajua kuna sababu ambazo zinapelekea mimi kuweza kusema kwamba Kiduchu atakuwa ameuwasha moto tayari. Ina atakuwa amemwambia Pasari kile kinachoendelea huko nyumbani. Unaamini kuwa Pasari ataweza kumsamehe Lydia? Mimi sidhani tena, sidhani na sidhani na sifikiri kuwa Lydia atakuwa kwenye usalama, kwa maana haya matukio ambayo Kiduchu anapigwa, haya matukio ambayo anapigwa haya, sidhani kama atamsamehe Lydia kuwa asitoe ushahidi wa zile video ama wa yale matukio ambayo Lydia anayafanya. Bwana, naweza nikasema kuwa Lydia yupo kwenye ndoa lakini kajisahau, yani atambui thamani yake, atambui thamani yake kwamba yeye ni mke wa mtu. Bwana, hichi ni kitu ambacho mwisho wa siku kinakuja kumkosti sana, na asipokuwa makini kwenye safari ya Pasari, Pasari hakikisha kuwa akirudi nyumbani basi Lydia atakuwa hana nafasi tena, ama nafasi yake itakuwa ni ndogo, ama kitu ambacho Pasari anaweza akakifanya, anaweza akashuhudia akaona matukio yote ambayo atakuwa ametumiwa na Kiduchu kumuhusu Lydia, lakini yeye akaja kwa kujifanya kuwa hajaona kitu chochote na haelewi kitu chochote. Bwana, hichi ni kitu ambacho kinakuja kuiweka ndoa ya Lydia kwenye mstari mwekundu. Yani anaweka kwenye mstari mwekundu akiwa anaendelea kuchunguzwa na Pasari. Yani Pasari ataendelea kumchunguza kisirisiri, kwa maana hapo kuna advantage kwa Kiduchu. Anaamini kuwa ndoa ya Pasari pamoja na Lydia ikivunjika, basi yeye anayo nafasi ya kuweza kuanzisha makazi kwa Pasari, kwa maana amempenda muda mrefu. Na imani kwa wote ambao mnaifuatilia hii tamthilia, mnaamini kuwa mapenzi gani ambayo Kiduchu yuko nayo kwa Pasari. Kitu cha kwanza ambacho kinakuja kumpa advantage kubwa sana Kiduchu kuweza kuwa na Pasari baada ya Pasari kuachana na Lydia, bwana Kiduchu anaonekana kuwa ni mtu ambaye anamkia sana Pasari. Yani ni tofauti na mke wake ambaye ni Lydia. Kiduchu yeye ndo mtu wa kwanza kumpigia simu kumuuliza kuwa kashafika kwenye safari yake huko alikokuwa anaenda. Anamuulizia tena kwamba kama ni kula, ameisha kula. Yani ni vitu ambavyo tunaviona kwamba Kiduchu anavifanya, lakini kwa Lydia hatujaona hata kitu kimoja cha kumjulia hali mume wake ambaye ni Pasari kuwa nini kinaendelea kwenye safari yako, kama ameshafika, kama ameshakula au la. Lakini vitu ambavyo kwa matarajio yangu tusitegemee kuviona kutoka kwa Lydia kuwa akimpigia Pasari simu kumuulizia hali kuhusiana na safari yake, kwa maana safari ya Pasari kuondoka kwa upande wa Lydia imekuwa furaha, Yani ameachiwa nafasi kwa upande wake, anaona kuwa ana nafasi ya kufanya mambo yake kwa uhuru pasipo kubanwa na mtu yoyote. Maana sasa hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni hatari sana. Ni kitu ambacho kinakuwa ni hatari sana na kitu ambacho kifanyi fair. Na moja ya vitu ambavyo Lydia anaviamini, anaamini kuwa Kiduchu hawezi kumwambia lolote Pasari, kwa maana Kiduchu bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo anaamini kuwa Kiduchu hawezi kumwambia lolote Pasari, kwa maana akimwambia Pasari muda wowote anaweza akafukuzwa. Yani Lydia anaweza akamfukuza Pasari na Lydia anaweza akamfukuza Kiduchu, na ukizingatia kuwa Pasari hayupo hapa nyumbani, kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Kiduchu aogope sana sana, na of course anamheshimu sana dada yake. Sasa ni vitu ambavyo vinakuja kuonesha kuwa Kiduchu anayo heshima kubwa sana, licha ya matukio ambayo anafanyiwa na dada yake ambaye ni Lydia, lakini bado anaonesha kumheshimu sana, wala hajamvunjia heshima kwa sababu anafanya matukio ambayo sio rafiki kwa upande wake. Kitu cha kwanza, anatoka anaenda kunywa pombe, anarudi usiku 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 mnene, na ukizingatia kuwa yeye ni mke wa mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo of course hata kwa upande wa Kiduchu atakuwa na ufundishi maadili mazuri, yani atakuwa nje ya topic kabisa, kwa maana hivyo vitu ambavyo Kiduchu anaviona, mwisho wa siku na yeye ataingia kwenye ndoa, atajua kwamba ukiingia kwenye ndoa basi mume wako akitoka ni vitu ambavyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo nilitegemea kumuona Lydia akiwa mfano mzuri kwa Kiduchu, lakini naona hata ana mfano wote wa kuigwa na Kiduchu. Ina maana Kiduchu asipotumia akili yake ama akiifuata akili ya Lydia kuwa kuna siku na yeye akiingia kwenye ndoa afanye matukio kama ambayo Lydia anayafanya, basi inakuhakikisha kuwa Kiduchu atapotea. Lakini mimi kitu ambacho naamini kuwa Kiduchu ana respect sana, ana respect sana. Hata kwa mtazamo wa kawaida inaonyesha kuwa Kiduchu ana care, anayo heshima kwa watu wazima, japokuwa kuna vihisia fulani ambavyo yuko navyo kwa Pasari ambavyo hata ukizingatia unaweza kiharaka haraka unaweza ukasema kuwa Kiduchu hana nidhamu yoyote, lakini ni vitu ambavyo tunaona kuwa kwa upande wa Kiduchu ni hisia tu za kawaida. Kila mwanadamu anazo hisia na kila mwanadamu anayo matamanio. Kwa hiyo mimi kwa upande wake, kwa upande wa Kiduchu sioni kama kuna sababu yoyote ile mbaya, yani ni vitu vya kawaida tu. Lakini kabla tujaendelea, hakikisha kuwa umesubscribe, umetusupport kwa kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, na pia ukitaka kuiangalia tamthilia ya ndoa ikiwa original movie ama original video, hakikisha unatembelea channel ya Pasari Brand hapa hapa YouTube ili uweze kuiangalia ikiwa kwenye mfumo wa original video. Then ukija hapa kwenye Simulizi Plus, hapa tunafanya review tu na kupromote, ndo kazi yetu. Nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao mtazama video zetu, ambao mnatusupporti, mnaonesha support yenu ni kubwa sana. Yaani moja ya support ambayo mnatuonesha ni support kubwa sana. Muendelee kutuonesha hiyo support, na sisi tunawaahidi vitu vizuri vinakuja hapo mbeleni. Asanteni sana, thank you for watching. Tukutane kwenye video nyingine ijayo ya tamthilia ya ndoa na zingine nyingi ambazo zinafanya vizuri. Thank you for watching. Bye bye, bye bye.